Watu wa Mungu, nami ni ndugu yenu mtu wa Mungu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena katika tarehe nyingine ambayo Mungu aliyeniumba ameruhusu nifikie hata tuweze kuongea na ninyi nyote watu wa Mungu. Kwanza nitangulie na mtu wa Mungu askofu wa, ijapokuwa alitaja dhehebu lake, lakini mimi silitaji. Askofu, ujijue jinsi ulivyoongezewa mapigo, ujijue jinsi ulivyoondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Wewe ambaye siku moja nilikuwa nakusikiliza redioni, ulikuwa unamuita mtu wa Mungu, ukawa unasema kwa sasa amekuwa ni adui. Hebu nikwambie, hivyo ulivyosema kwamba ni adui, uliongezewa mapigo, kwani hilo halijaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Na jinsi ulivyosema amekuwa ni adui wakati amekuuzi, ndio wewe kama hutatubu na kuacha kumuita huyo mtu wa Mungu, kumuita adui, kama hutatubu, nisikilize askofu, kama hutatubu na kuacha kumuita huyo mtu wa Mungu, kumuita adui, na kama hutatubu na kuanza kumuombea huyo mtu wa Mungu, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu askofu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Askofu, sikia, mtu wa Mungu uwaye yote unayenisikiliza, unayemwabudu Mungu aliyetuumba sote, nataka kukuambia, kukufundisha, kama hujaelewa uelewe, uijue kazi ya Mungu kwamba ipo moja tu inayokupasa kuifanya wewe mtu wake. Ipo moja tu, kama vile yeye Mungu ni mmoja. Kazi ya kuifanya wewe mtu wake ipo moja, nisikilize, ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote, hiyo ndio kazi ya Mungu. Kuyafanya yote, nisikilize wewe mtu wa Mungu, kuyafanya yote maneno ya Yesu, hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya wewe mtu wa Mungu. Na nimesema iko moja tu, ni moja tu, kuto kuyafanya yote hayo maneno ya Yesu, uko ni kuto kumwamini mwana, mwana ni Yesu, uko ni kupotea, bali kuyafanya yote huko ndio kumwamini mwana, mwana ni Yesu. Unipate mtu wa Mungu, maadamu u mtu wa Mungu, nimesema kwamba achana na dhehebu, achana na jina lako kuitwa askofu, achana na hayo, uijue kazi ya Mungu kwamba iko moja tu, kama vile yeye Mungu naye ni mmoja, nayo kazi inayokupasa kuifanya wewe mtu wake ipo moja tu, na hiyo kazi ni hii: Kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuyafanya yasiyoandikwa katika hivyo vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Ndio nimekwambia askofu kwamba wewe umeongezewa mapigo kwa kumuita mtu wa Mungu kusema amekuwa adui. Wewe askofu unasema amekuwa adui mtu wa Mungu, wakati adui ni mmoja tu, naye ni Shetani. Tuna adui mmoja ambaye ni Shetani. Acha kumuita mtu wa Mungu kwamba umekuwa adui. Ndio nakwambia kwamba unapaswa kuacha kumuita huyo mtu wa Mungu kwamba umekuwa adui. Acha, tubu na uache kumuita huyo mtu wa Mungu kuwa amekuwa adui. Tena nakwambia kwamba utubu, uanze kumuombea, maana hii imeandikwa katika kitabu cha Agano Jipya kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Kama hutakuwa unamuombea huyo mtu wa Mungu ambaye wewe umemwita jina la shetani, ndo kamwita kwamba amekuwa adui, tubu wewe askofu, tubu, tubu na kuacha kumwita hilo jina tena, tubu uanze kumuombea. Kama hutatubu, siku ya hukumu utatupwa jehanamu, kwani kumuombea utakuwa umeisikia sauti ya Yesu. Yesu ndio mwana wa Mungu. Kuto kumwombea utakuwa husikii sauti ya, umezimia. Ni mfu hapo ulipo askofu, ni mfu. Umeongezewa mapigo kwa kumwita yule mtu wa Mungu kwamba amekuwa ni adui. Mungu amekuongezea mapigo hapo ulipo. Tena kwa kuto kumwombea umeliondoa, hulifanyi, huisikii sauti ya mwana wa Mungu Yesu anaposema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Na kuomba hapo ujijue kama hutatubu na kuacha kumwita huyo mtu wa Mungu kwamba ni adui, na kama hutatubu na kuanza kumuombea, siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Ewe mtu yeyote unayenisikiliza, wewe ni mtu wa Mungu, uliumbwa na Mungu, unapaswa kuijua kazi ya Mungu inayokupasa wewe kuifanya. Ndio nakufundisha kwamba ipo moja tu hiyo kazi inayokupasa kuifanya wewe mtu wake. Ndio nakwambia kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hiyo ni kazi ya Mungu inayokupasa wewe kuifanya, kuyafanya yote, kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya, huko ni kuliondoa na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Kuyafanya yote huko ndo kumsikia Yesu mwana wa Mungu. Kuyafanya yote huko ndo kumwamini mwana hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote, kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana. Naomba unipate uwaye yote uliye mtu wa Mungu. Nimefundisha katika vipindi vyangu, nasema kwamba Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu, Mungu alikuumba wewe mtu wake. Ndio wewe mtu wake unapaswa kuifanya kazi yake Mungu iliyo moja, kama vile yeye naye ni mmoja. Ndio nimekufundisha kwamba kazi inayokupasa kuifanya ambayo ni kazi ya Mungu, ambayo kama unayafanya hayo maneno yote ya Yesu Yote, sio nusu, kuyafanya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote. Hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya wewe mtu wa Mungu. Mungu akusaidie wewe uliye mtu, wewe uliye mtu ni mtu wa Mungu, unapaswa kuifanya yote kazi ya Mungu, nayo ni hii. Nimesema kwamba ipo moja tu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote hayo maneno. Hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya, kwani huko ndo kumsikia Yesu. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo utakatifu ambao kama huna hutamuona Bwana. Bwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, ndo kumsikia Yesu aliye neno, hata na Mungu aweze kukuangalia. Haya ni marudio, kama mmewahi kuvisikia vipindi vyangu, haya ni marudio. Ninasema kwamba kuyafanya yote, kuto kuyafanya yote, huko ndio kuondoa lolote. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ndio Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nisikilize watu wa Mungu, nasema kwamba kuyafanya yote kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kwani hayo ndio maneno ya Yesu kama Yesu mwenyewe anavyosema katika ile Mathayo 7, ila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Huko ni kuto kuyafanya. Ujijue kama uyafanyi yote hayo maneno kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, ujijue mfano wako umefananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Wewe mtu wake unayesikia, ambaye sauti hii inaingia masikioni mwako, hayo hayo maneno ndo katika Yohana sura ya 14 na mstari wa 21 Yesu anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anayasema hayo hayo maneno. Maneno hayo ndo amri zake Yesu, hazijachanganywa na amri za Musa. Hayo hayo maneno ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu, kama unavyosoma ile Yohana sura ya 5 na mstari wa 25. Yesu anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Hayo hayo maneno kuyafanya yote ndio unakuwa hai. Hayo hayo maneno ndio unabii wake Yesu aliye kitabu, kama unavyosoma ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 18. Yohana mwandishi anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu akiyaongeza na Mungu atamwongezea mapigo. Anayasema hayo hayo maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo ni unabii wake Yesu, na Yesu ndiye kitabu, sio kitabu karatasi. Hapana, Yesu ndio kitabu. Unipate hapo mtu wake. Kuyafanya yote huko ndo kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, hata na Mungu aweze Kukuangalia. Haya, nimesoma, nimefundisha kwamba Isaya 66 mstari wa 2b, nimefundisha kwamba unapoyafanya yote maneno ya Yesu ndio Mungu anakuangalia, kama alivyosema ile Isaya 66 na mstari wa 2b. Maana imeandikwa kwamba lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mwenye roho ya kupondeka, atetemekae alisikiapo neno langu. Kuyafanya yote maneno ya Yesu ndio kumsikia Yesu, na Yesu ndio neno la Mungu. Nisikie wewe mtu wa Mungu, nisikie. Unapaswa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kwani hayo ndio maneno ya Yesu, kwani hizo ndio amri za Yesu, kwani hiyo ndio sauti ya Yesu, kwani huo ndio unabii wake Yesu aliye kitabu. Na kuomba unipate mtu wa Mungu, acha kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Anza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Nimefundisha kwamba kusema Agano Jipya ni kusema utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Achana na utaratibu wa dhehebu lako, achana na utaratibu wa dini yako, achana utaratibu unaopaswa kufuatwa mpya.
Yesu ndo wewe ndo mtu. Kama uyafanyi yote umependa giza kuliko Yesu. Si Yesu ndo nuru? Mungu akusaidie wewe kama wewe. Tena hii kazi ya Mungu ya kuifanya, hatuwezi kufundishana kwamba hebu fanya hivi ili uonekane kwamba unamtumikia Mungu. Wewe peke yako, wewe mtu wake, wewe mtu wake, yafanye, unayafanya yote maneno ya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Nimefundisha kwamba maneno yote kuyafanya yote, kama huyafanyi yote umependa giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru. Umepotea, hujamwamini mwana. Mwana ni Yesu. Mungu akusaidie wewe mtu wa Mungu. Hebu jikwamue wewe peke yako, jijue kwamba huyo Mungu ndiye aliyekuumba. Mungu ndiye aliyekuumba, unapaswa kumtumikia yeye peke yake. Sasa utumishi ndio nimekufundisha kwamba utumishi wa kumtumikia Mungu wewe kama wewe ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ndio maneno ya Yesu, hiyo ndio sauti ya Yesu. Hayo maneno ndio unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikie wewe mtu wa Mungu peke yako, hebu jikwamue. Mungu alikuumba, hakuumba dini, alikuumba wewe, hakuumba dhehebu, alikuumba wewe kama wewe. Wewe ni mtu wake. Hebu unaifanya kazi yake, unamtumikia yeye peke yake. Na huo utumishi ndio nimekufundisha kwamba utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuyafanya yasiyoandikwa humo, ndio Mungu amekuongezea mapigo hapo ulipo. Kwa kuto kuyafanya yote, Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Hapo ulipo ni mfu, ni mfu, ni mfu, ni mfu. Hata kama unasema kwamba nimeokoka, hujaokolewa, ulishaondolewa. Kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Maana Mungu kwa kuupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kumwamini hata usipotee ni kuyafanya yote hayo maneno yake Yesu.
Ni kushika amri. Kushika amri ni kuyafanya hayo hayo maneno. Ndipo Yesu atakupenda na Mungu atakupenda. Nisikilize, huu ni wakati wa Mungu. Katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba kama hutatubu na kuyaacha kuyafanya ya Agano la Kale, na kama hutatubu na kuanza kuyafanya yote ya Agano Jipya, siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Acha na kusema nimeokolewa. Hujaokolewa, ulishaondolewa uzima, ni mfu, huna Yesu, kwani Yesu ndio uzima. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Wakati wa Mungu kisha wadia, hakuna wezaye kupinga. Huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwaokoa watu wake wanaozani kuwa tumeokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu, kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuto kuyafanya yote huko ni kupotea. Hivyo umepotea, bali kuyafanya yote hapo ndo unafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Nisikilize, nisikilize, huu ni wakati wa Mungu wa kuwaokoa watu wake, lakini watu wake nchi nzima wote wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kama Amosi alivyotabiri. Ni Mungu alisema katika kinywa cha Amosi, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula au kiu ya kukosa maji, bali kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Kuyafanya yote maneno ya Yesu ndio kuyasikia. Kuto kuyafanya yote huko ndo kuzimia. Nchi yote watu wa Mungu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kuto kuyafanya yote huko ndo kuzimia. Nakwambia, kama huyafanyi yote, jijue kwamba wewe ni wa jehanamu. Kama unayafanya ya Agano la Kale, jijue kwamba umeshaongezewa mapigo. Mungu amekuongezea mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Si nimefundisha ndugu zangu, mimi nami ni mtu wa Mungu kama ninyi nyote mlio watu wa Mungu. Nimefundisha kwamba kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, ujijue kwamba umeongezewa mapigo, umeondolewa uzima. Uzima ni Yesu. Huna Yesu ni mfu, na siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Wewe mtu wa Mungu, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu peke yake. Utumishi wa kumtumikia Mungu peke yake, Mungu aliye mmoja, na kazi inayokupasa kuifanya iko moja, kama vile Mungu naye ni mmoja. Unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale umeongezewa mapigo. Kuto kuyafanya yote umeondolewa uzima, ni mfu hapo ulipo. Siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Nashukuru kama umenipata mtu wa Mungu. Naomba kwamba nitaje namba ya simu yangu 0753 96 91 99. Tena nimesema kwamba kama hujaelewa nipigie simu. Nimesema mimi ni mwalimu wa Agano Jipya, sio mwalimu wa Torati. Nipigie niende kumshukuru Baba yangu uliyeniumba, Mwokozi wa roho yangu, Mungu wa kushangaza, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye hupingwi na jambo lolote. Ukitaka kulifanya jambo unalifanya, huna mpinzani kama wafalume wa dunia walivyo na wapinzani wao, lakini wewe Mungu umejitosheleza kwa kila jambo. Mungu, ungekuwa unapingwa kama wanadamu wanavyopingwa, ungepingwa, mimi nisingeumbika, usingeniumba. Lakini kwa kuwa hupingwi, uliniumba na nikaumbika kama unavyotaka. Kitenda Mungu wangu, umenijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Haleluya! Ulinijua, ulinitambua mapema, sijaumbika tumboni mwa mamangu. Ni yupi wako kulinganisha naye? Hayupo na hata kuwepo, hata wakukupinga hayupo. Atokomee, aende mbali, usimame peke yako ukiokoa. Nani aokoe mwingine usipookoa wewe? Unatosha kwa Mwokozi wa roho zetu. Nani aokoe roho zetu asiye roho, wakati upo uliye roho? Baba, nashukuru kwako. E Mungu, nakushukuru, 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 nakushukuru Baba. Asante, asante kwa kuwa hujawa mbali nami. Usisikie nishukurupo au niombapo. Haleluya, nakushukuru kwa haya machache katika jina lako Yesu Kristo mwenye haki tuliopewa kuokolewa kwa Roho. Amen.